Wewe unaponipigia simu uanze kunithreaten ati niache kuelimisha watu kuhusu process ya mashamba, unanikosea heshima. Unajua kwa nini? Mimi nimetengeneza channel yangu ambao napeana civic education under the theme ya Morara Kebaso, wenye tuliambiwa utupede, we give back to the community, na the only way we can give back to the community, mimi am not a politician, mimi napeana back to the community na kuwajibu maswali na kuwaambia process venye zinafaa kuwa ili watu waache kukoniwa. Najua ambao unanisikiza, nataka uende kwa comment section ujibu kama kuna process maybe nimekuelezea yenye maybe imekusave your 20,000, your 50,000, ungeibiwa 100,000, alafu Njogu Surveyor alikuambia maneno venye inafaa kufanywa. Hiyo maneno yote yote tumekuja kuenlight, tumekuja kupeana civic education. So unaponipigia simu alafu wewe maybe mimi sijali kwenye uko, whether wewe ni kampuni ama ni landowner, unaniambia niache kuelimisha watu kuhusu vyenye mambo inafaa kufanywa, unanikosea heshima kwa sababu TikTok ni free. Fungua akaunti yako uanze kuscam watu na uanze kutowaelimisha. Umepatana yangu? Ukikuta naelimisha watu, you have two options, you either abide ama upotelee mbali. You get it? So kunipigia simu kuniambia wewe biashara yako ni mashamba unauzanga, alafu unasema mimi Njogu naharibu soko. So hivyo ni lack of respect, na ningetaka watu kwa comment section wanijibu. Wewe niulize mtu wa boda, wakati watu wanaanza kuibiwa ile stage, unasikia maybe msichana wa form 4 amekuja na simu imesnatchiwa kwa stage. Kwa nini huwa mnaungana mnasema hii stage yetu ya boda ili tuendelee na hustle yetu, hatutakubali yeyote anyang'anywe simu juu ni hustle yetu unaharibu? Nauliza wewe ambao unauza smokie, wakati tunapata expose, tunaexposiwa pale, tunaambiwa Nairobi County vyenye smokie huwa zinapikiwa mahali chafu, na wewe unajua zako unapikanga genuinely, si ina affect biashara yako? Juu kuna wengine watakataa kukula na wana affect biashara yako, na ndio maana huwa tunasema ukipata place kama hiyo expose, kwa sababu anaharibu soko yenyu. So let me get to the third person. Wewe karao, najua unaniwatch hapa, wakati uko ni nini, umeingia tu service miaka 3 years ago, alafu unasupportingi mamako nyumbani, mamako na babako wanategemea mshahara yako, alafu unafunza ma ndugu zako wadogo wa primary school, ni wewe unawalipia school fees. Alafu tena umepata tu familia mpya mpya, uko na 3 months kid na baby. Wakati unasikia police brutality, unasikia tu police mwenye haheshimu watu anaenda akishoot watu. Kama brother yako angeshutiwa, si unaona ungesikia hiyo uchungu? Kama huo mtoto wako 3 months ni angeshutiwa, si unaona uchungu inakuja kwako? Na ndio maana yule karao anafanya mambo safi huwa anaumia wakati polisi wanapigwa kwa sababu ya brutality, kwa sababu yeye najua anafanyanga kitu safi. Na ndio maana unasikia Morara Kebaso akikwambia kitu kama hiyo ikitendeka, record, mtumie kwa DM yake, juu wewe uko abide by ethics, huwezi lalamika, yeye nini mwingine atapost ili hii maneno watu waache. The same same. Mimi kama land surveyor nina haki na sheria imenikubalisha niongelee kuhusu mashamba. So mi nikifanya hustle yangu sitakubali wewe juu una kampuni yako unauza mashamba, una scam watu, alafu Njogu Surveyor akijaribu kuambia ukweli inakuwa mbaya. Juu ukiscam client watano, hawa client maybe Njogu Surveyor angewasaidia kufanya land search. Na wakati Njogu Surveyor anasaidia kufanya land search, atalipisha ile legal fee inafaa kulipwa, na lazima aongeze facilitation fee. Kwa sababu ya nini? Assistant wangu atabidi, kama uko Kajiado na unataka ya Mandera, itabidi assistant yangu ameendea, alafu arudi. Sasa ndio maana unakuta facilitation fee inaenda juu. Na hizi vitu zote zinatendeka kwa sababu hata Ministry of Lands na serikali yetu, kama hakungekuwa corruption, vitu kama land search watu wangekuwa wanafanya tu online. Si ya NTSA ya magari watu wanafanyanga online. Hahitaji kwenda physically kukua hapo. NTSA ukitaka number plate ya gari unalipishwa tu 500 peke yake.
Na ndio maana unasikia Njogu Surveyor pia kuwasiliana na yeye huwa nakulipisha 500 after amefanya civic education, kwa sababu nimekuja hapa nimerecord over 600 videos for free nikijibu maswali. Sasa ukitaka personal interaction, ndio maana Njogu Surveyor nakulipisha 600 shillings. Pia wakati unascamiwa, clients wanakuja kulia kwangu, huwa inanipata because vyenye tumesema, I have a brother, siwezi taka brother yangu aconiwe. I have an elder sister, sister yangu akiconiwa nasikia vibaya. I have parents who I'm supporting, wazazi wangu wakashikwa, wazee waibiwe shamba, nitasikia vibaya. And also I have a daughter, daughter wangu aki the same same, so I'm all rounded. Vyenye siwezi penda daughter wangu, siwezi penda mzazi wangu, siwezi penda brother wangu, is the same same. This person anakuja ananiambia yeye alikulipa, lakini wewe after umelipwa hutaki kufanya maneno yako. So lazima watu wa stick in their lane. Mimi sijakuja, hakuna kampuni yenye nimetaja, na you can confirm sijataja kampuni yote, nimetaja tu landowner na land seller. Kama vyenye tu ukitaka kusema surveyor, land surveyor amefanya vibaya, as long as usimention Njogu, iko salama. Tumepatana? So wadau, ningetaka mwenye atasikiza hii video just comment, acha kama umecomment hapo. So wewe ambao maybe ni land seller ama una kampuni yako inauza hizo mashamba, unakuja unanipigia, "Njogu, nikuje tukuje tufanye biashara, niuze shamba zako, alafu nini, alafu scam watu," ujue hiyo haitawezekana, haitawezekana at all. Lazima we stick with our lane. I'm a land surveyor na lazima nifanyie watu due diligence at a cost. Obvious, haiwezi kwa bure. Lazima ni confirm beacon zao ziko salama na niwapatie beacon certificate wanaponunua shamba, na kama haiko salama sitawapea beacon certificate, kwa sababu after nimewapea beacon certificate, kama kuna shida yoyote ya hiyo beacon certificate, ujue tu ni court order inafaa kutoa peke yake, ama ni court order peke yake inafaa kutoa, ama kama sivyo, Njogu Surveyor nitaitwa na koti nitetee kwa nini nimeweka hiyo beacon kwenye imefaa kuwekwa. So lazima niambie watu, na kuna video ambao nitakwambia uscroll in my videos, inaitwa Land Owners Scam Exposed. Tumepatana? Just type that, land owners scam, land owners hunger of money exposed, land owners hunger of money scam exposed. So tafuta hiyo vida na nini ni, in the first comment nimecomment, and ensure umecomment about this video. Thank you.